Wanajeshi wa Urusi wameishambulia miji ya mashariki ya Ukraine wakiwaua na kuwajeruhi raia kadhaa. Wanajeshi hao walianza operesheni ya kukivamia kiwanda cha chuma katika mji wa Mariupol ambako raia kadhaa waliondolewa baada ya kustahimili wiki kadhaa za mashambulizi dhidi ya ngome hiyo ya mwisho ya ulinzi katika mji huo. Gavana wa jimbo la mashariki la Donetsk amesema mashambulizi ya Urusi yamewaua watu 21 Jumanne, ikiwa ni idadi kubwa zaidi inayofahamika ya vifo tangu Aprili 8, wakati shambulizi la kombora katika kituo cha treni mjini Kramatorsk liliwaua karibu watu 59. Milio pia ilisikika mjini Lviv, magharibi ya Ukraine, karibu na mpaka na nchi ya Poland. Mashambulizi yaliharibu vituo vitatu vya umeme na kusababisha kukatika umeme katika maeneo ya mji huo na kutatiza usambazaji maji. Mji wa Lviv umekuwa lango la kuingiza silaha za jumuiya ya NATO na mahala pa kujificha wanaokimbia mapigano upande wa mashariki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege za Urusi na makombora ya vifaru yaliyalenga maeneo mengi ikiwemo ngome za kijeshi na maghala ya mafuta na zana pamoja na vifaa vya rada. Haya yanajiri huku ikulu ya Urusi Kremlin ikitangaza kwamba Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo ametia saini amri ya kuchukuliwa hatua kali za kulipiza kisasi vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya Moscow. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba amri hiyo ya Rais Vladimir Putin imezipa wizara za Urusi muda wa siku 10 kukusanya orodha ya nchi na watu ambao watawekewa vikwazo hivyo, ikiwa ni kulipiza kisasi cha vikwazo ambavyo nchi za Ulaya na Marekani zimeiwekea Moscow. Hatua hiyo ya rais wa Urusi imechukuliwa katika hali ambayo tangu tarehe 24 Februari vilipoanza vita vya Ukraine, nchi hizo za magharibi hazijachukua hatua yoyote ya kupunguza wasiwasi ilionao Moscow wa kujitanua kijeshi nchi za Ulaya na Marekani katika mipaka ya Russia. Nchi hizo za magharibi zimeiwekea vikwazo vikubwa Moscow kwa shabaha ya kuifanya itengwe kimataifa na kuvuruga uchumi wake. Mawaziri wa nchi za Ulaya wamepanga kuitisha kikao ili kuchunguza njia nyingine za kuchukua dhidi ya Moscow, hatua ambayo imepokewa kwa onyo kali na Urusi. Kwa mujibu wa amri mpya ya Rais Vladimir Putin wa Urusi, viongozi wa nchi hiyo watapigwa marufuku kushirikiana kwa njia yoyote ile na mashirika na watu wa nchi za Ulaya na Marekani watakao kuwemo katika orodha hiyo itakayoainishwa katika vikwazo vipya vya Urusi. Ikumbukwe kwamba nchi za magharibi hasa za Ulaya ni tegemezi mno wa nishati ya bei nafuu ya Urusi, na kuna hatari ya kusambaratika uchumi, kutokea mfumuko mkubwa wa bei na kupanda sana gharama za maisha katika nchi za Ulaya na Marekani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.